Walipeleka jumla ya hoja 12, yani vipengele 12 vya kuondolewa kwenye sheria ya huduma habari kwamba inakwenda kinyume cha mkataba wa Afrika Mashariki. Vipengele 12. Vipengele vitatu mahakama imesema hapana, hivi mbona viko sawa sawa tu. Kwa hiyo vipengele 9 ndivyo ambavyo mahakama imesema serikali iangalie namna ya kuviondoa katika sheria. Na sisi tunaangalia uwezekano ni kitu gani wanasema kinakiuka treaty. Mheshimiwa Mwenyekiti, mahakama iliyosimamia ni mahakama ya kwanza ya Jumuiya inaitwa Court of First Instance, na tuna nafasi kama serikali pia sisi kukata rufaa kwenda Appellate Division ya East African Court of Justice, na nadhani tutakwenda huko kwa sababu kuna vitu ambavyo pengine hata mkurugenzi wa habari anaweza akatukumbusha. Kuna vitu vingine ambavyo kabisa tunaona wenzetu wamekosea, lakini vitu vingine tunaweza kukubaliana nao. Kwa mfano suala la usalama wa nchi, wasema tunaweka emphasis kubwa, inazuia utekelezaji wa treaty ambapo uhuru unatakiwa uwe mpana. Lakini sisi tunaona kwamba hapana, sisi ni signatories wa mikataba mbalimbali ya kimataifa ikiwepo ile International Convention on Civil and Political Rights ambayo sisi wa Tanzania ni signatory na nchi za Afrika, ambayo inasisitiza uhuru wa mtu lazima vile vile uzingatie usalama wa nchi yako, uzingatie haki ya watu wengine na uzingatie mambo kadhaa kwamba hauwezi kuwa uhuru mpana usio. Sisi tumefuata exactly hiyo International Covenant on Civil and Political Rights ya mwaka 66. Sasa kufuta ile na maana pengine basi tujitoe hata kwenye ile civil political rights. Kwa hiyo kuna hoja nyingi ambazo tutazijenga, na sisi pengine tumie nafasi hii. Nilipigiwa simu na waandishi kutoka VOA wakinihoji kwamba serikali imeshtuka kiasi gani. Sasa hatujashtuka. Sisi ndio waanzilishi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Tanzania tulikuwa mstari wa mbele kuanzishwa kwa hiyo mahakama ya Afrika Mashariki, kwa sababu tunaamini kwamba Watanzania wana haki pale ambapo wanaona vyombo vya ndani vya nchi havitoshelezi katika kusimamia haki zao, wanaweza kwenda. Na sisi tumekwenda kilomita moja mbele ya nchi zingine kwa kuwa nchi ya kwanza pia kuomba mahakama ya haki za binadamu ya Afrika sio tu iwepo kusema mambo ya ujumla, lakini wananchi wetu wana haki vile vile wakiona serikali na wakandamiza kwenda kwenye mahakama ya bara Afrika ambayo zote ziko Afrika, ziko Arusha. Kwa hiyo ndio upana tu ambao sisi tumezoea kama serikali kwamba watu wetu wanapoona waridhiki waende huko. Kwa hiyo VOA wakanielewa, nikasema tunastahili kupongezwa badala ya kusema mmeshtuka, tutashtukaje wakati sisi ni signatories. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tukishamaliza kuisoma vizuri ile hukumu tutaleta kwa maandiko kwenye kamati yetu kuelewa ni vipengele vipi ambavyo vilikuwa vinaongelewa katika hiyo sheria. Hilo la kwanza.
Serikali kwa iliwakilishwa vizuri, na kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, tangu jana sisi tumekuwa tukiwasiliana na wenzetu wa ofisi ya mwanasheria mkuu, kwa sababu ipo hukumu ambayo ni soft copy. Huwezi ukaitreat kwamba ni original version kabisa, lakini wale watapewa ile version ambayo ina stamp ya mahakama. Sasa tutakuwa na final decision kama serikali, lakini kwa ile ya kukiangalia ile ya online tu, kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, yako maeneo serikali obvious itakata rufaa, pamoja na hiyo inayosema inafuta kifungu cha usalama wa nchi, lakini kuna kifungu kwa mfano cha 20 na 21 cha sheria kinachowapa waandishi wa habari press card kimefutwa. Sasa maana yake ni nini? Kwamba leo hii Watanzania mtu atoke tu awe mwandishi. Press card maana yake ni utambulisho rasmi wa kuwa mwanahabari. Sasa Mahakama ya Afrika Mashariki inapofuta mchakato kama huo muhimu sana kwa wanahabari, kwa sababu wanahabari wanahitaji kutambulika wanapokwenda kwenye ofisi yoyote, iwe ya binafsi, Mheshimiwa Mwenyekiti, au iwe ya umma. Sasa ukifuta process ya press card ambayo dunia nzima ni standard. Nafikiri waheshimiwa wajumbe, juzi tu tumeona Mheshimiwa Trump anamuondoa mwandishi wa CNN, lakini sio kumuondoa Ikulu, anasema nakufutia na ile accreditation. Ndio hiyo press card. Lakini unaona ni maeneo ambayo nadhani wenzetu majaji tutaona thinking yao, kwa sababu kwenye sheria kuna kitu tunasema falsafa ya mahakama ilikuwa ni nini, na sisi nchi tuna falsafa yetu.
Kwa hiyo kikubwa ni kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria yetu bado iko salama, ina vifungu 67, ni hivyo vifungu 9 tu, tutajadiliana na wenzetu tukate rufaa.